Sema la yanzuru Allahu tabaraka wa taala ila almar'ati allati la tashkuru li zawjiha, mwanamke ambaye hana shukurani, ha appreciate yale anayoyafanya mumewe, bado anaonekana hajafanya chochote, na nguvu zake zote anajitoa kwa ajili ya kumake happy mke wake, lakini haonekani kwamba anafanya kazi. Tumesema la yanzuru Allahu ilayki ayatuha almar'a bi'aini rahma liannaka la tashkur li zawjika, humshukuru mumeo. Hatari huyo, huyo mume ni hatari huyo. Hatari yake nini? Husain ibn Muhsin anasema siku moja alikuja kama ni shangazi yake au halo yake kwa Mtume. Mtume akamuuliza yule halo yake Muhsin, Husain ibn Muhsin, adhatu ba'lin anti, we mama una mume, umeolewa? Yule mume akasema, yule mwanamke akasema naam ya Rasulullah, nimeolewa. Akasema aina anti minhu, swala aina anti minhu, hebu nieleze unaishi naye vipi? Ile ujana dume akaambiwa ni qiwamu, wewe ukoje? Uko vipi nyumbani kwako naye? Qalat ya Rasulullah la aluhu ala shay'in au bi shay'in illa ma ajastu anhu. Ya Rasulullah, ninavyoishi naye bwana huyo simkatalii jambo lolote isipokuwa lile ambalo sina uwezo nalo, ko nje ya uwezo wangu. Yani mimi katika taa nimemaliza, ma qassartu, sikusuru katika jambo lolote. Hivyo ndivyo ninavyoishi na mume wangu ya Rasulullah. Mtume akisema innahu jannatuki wa naruki, nimekuambia hivyo kwa sababu huyo mumeo ndo pepo yako na huyo mumeo ndo nani? Moto wako. Katika hadithi nyingine, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalat aljanna min ayi abwabiha thamaniyati sha'at. Akimtii Mola wake, akifunga saumu yake, akimtii mume wake, akijihifadhi, anaingia peponi kwa mlango anaotaka. Huyo mume ni hatari. Leo unaambiwa kampokee, unasema ni mwenyewe nataka kupokewa. Unaijua wewe fadhila na utukufu na cheo cha mume mpaka unasema maneno hayo. Mtume anakuongeza anasema hivi, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Lau kama kuna sheria ya kiumbe kumsujudia kiumbe mwenzake, ningemuamrisha mwanamke amsujudie mumewe, lakini la sujuda illa lillah, hakuna kumsujudia kiumbe, sijida ni kwa Allah peke yake. Lakini sheria hiyo ingekuwepo, basi wanawake wote wangetusujudia sisi waume zao, kwa fadhila anazotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Mama Ummu Salama anasemaje katika hadithi? Msikilize. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, mwanamke yeyote aliyekufa hali ya kwamba mumewe yuko radhi naye, huyo mwanamke anaenda peponi. Mwanamke ambaye mumewe yuko radhi naye, huyo mwanamke akafa hali ya kwamba radhi ya mumewe kaipata, huyo mwanamke anakwenda peponi. Rawahu Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatuachia hapo. Katika hadithi nyingine anasema, idha daa ar-rajulu zawjatahu ila firashihi faabat, atakapomuita mwanamme mke wake katika kitanda chao cha starehe zao kwa ajili ya starehe za nyumbani, mwanamke akakataa kwa ujuba na kibri, la'anatha almalaikatu hatta yusbih au hatta tusbih. Atakapomuita mwanamme mke wake kitandani kwa ajili ya starehe zao, faabat, akakataa, wabata wa huwa anha ghadban, Au bata ghadbana anha, akalala mwanamme na hasira kwa mkewe, laanatha almalaika, malaika huwa wanamlani mwanamke usiku kucha. Malaika ni akina nani ndugu zangu? La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, viumbe watakatifu hawamuasi Mwenyezi Mungu. Viumbe hao wakikulani utapona wewe? Yani usiku kucha wanakulani wewe tu, wanakulani wewe, wanakulani wewe mpaka kuna kucha. Kama ni masaa 10, ni masaa 12, kama unalaaniwa na malaika mpaka kuche.